Bana, unakumbuka vizuri kabisa ile historia ya Tanasha Donna, jinsi ambavyo alitendwa na familia ya Diamond Platnumz. Tanasha Donna alipokuja Tanzania 2019 pale alipokelewa vizuri kabisa na tukaona urafiki uliopo kati yake pamoja na Mama Dangote. Kuna video mbalimbali ambazo tulikuwa tunaziona jinsi ambavyo Tanasha Donna anaongozana kila sehemu ambayo Mama Dangote anakwenda na vitu kama hivyo. Watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona kwamba jambo hilo lingeishia wapi, lakini ilipofika 2020 mwanzoni pale mwezi wa pili, Tanasha Donna na Diamond Platnumz wakaachana, na kuna maneno ambayo Tanasha Donna alifunguka, alisema kwamba chanzo cha kuachana kwao ilikuwa si Diamond Platnumz, yani kwamba Diamond Platnumz alikuwa hana makosa sana, lakini kosa kubwa kabisa ilikuwa ni familia ya Diamond Platnumz, na hapa namuongelea Esma Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hawa ndio ilikuwa chanzo kikubwa kabisa cha kuachana Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Na unajua Tanasha Donna alifanyiwa interview mbalimbali, na alipokuwa anaelezea pale ni kama alikuwa anaona kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz imejawa na unafiki na vitu kama hivyo. Ndio maana hata siku moja hajawahi kumwongelea vibaya sana Diamond Platnumz, lakini ana hasira sana na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kwa sababu hawa ndio chanzo cha kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Sasa leo hii kile kitu ambacho kilimtokea Tanasha Donna miaka mitatu minne iliyopita, jambo hilo hilo linakuja kumtokea Zuchu, kwa sababu kuna story kubwa ambayo Mange Kimambi amevujisha hapa. Anasema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anaachana na Zuchu, na watu hao wanamtumia Juma Lokole aweze kumchafua Zuchu ili Zuchu apate hasira na aweze kuachana kabisa na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wanasema hivi, kwa nini Zuchu hakujifunza kwa Tanasha Donna? Kwa sababu Tanasha Donna alitueleza na alituambia vizuri kabisa situation yote ambayo ilikuwepo kwamba ilikuwa hivi na hivi, lakini Zuchu alijisahau na kumsikiliza Tanasha Donna. Na mara nyingi unaambiwa kwamba usiposikia la mkuu huvunjika guu. Sasa hilo ndio jambo ambalo limemkuta Zuchu na sasa hivi yamemtokea puani, kwa sababu yale yote ambayo Tanasha Donna aliongea kwamba hivi na hivi, leo hii anamkuta Zuchu kwamba Zuchu leo hii anafukuzwa sasa mule ndani na familia ya Diamond Platnumz, na familia yote ni kama haimtaki na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Zuchu ni bora tu angemsikiliza Tanasha Donna kupitia ile interview, na pengine kuna jambo ambalo wangejifunza na jambo hilo lingekuwa la muhimu sana na lingemsaidia Zuchu katika mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi Zuchu ndo hivyo, ni kama yupo katika wakati mgumu sana, na kiukweli ukiangalia hata posti mbalimbali za Zuchu anapitia wakati mgumu sana, na hiyo yote imesababishwa na Esma pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Haya yote amefichua Mange Kimambi, amesema kwamba watu hawa wanataka kumtoa Zuchu mule ndani. Sasa Zuchu angesikiliza yote haya kwa Tanasha, pengine yote haya yasingetokea. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi, nikutakie siku njema.